Wallahu yaqbidu wa yabsutu, na muelewe kwamba Allah ndiye anayempa mwingine kidogo na mwingine akampa kingi. Hivi vipato vya watu ni mipango ya muumba mwenyewe. Tangu tumboni kwa mama mtu anaandikiwa riziki zake, nani anapata nyingi, nani anapata haba. Kwa hiyo wa 10 hata mkamchangia nyote apate nyingi, hatarudi pale pale kwenye 10 tu mpaka mtakasirika. Tumemwezesha we, lakini huyu bwana mtu anaharibu. Sio kwamba anaharibu, yeye huyu ni wa hapa 10 ndo kiwango chake, hawezi kupaa. Na wanyingi mtakwisha mbinu zenu nyinyi kumhujumu, atabaki kule kule tu kwenye nyingi. Muibieni, mnyang'anyeni, mdhulumuni, lakini mtamkuta siku zote yuko juu, kwa sababu mtakuwa mnapambana na msiyemuweza. Allah kampa na huyu Allah kamnyima, huyu kampangia kingi, huyu kampangia kidogo. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, Allah ndiye anayekadiria riziki za viumbe wake. Mwingine kampangia kidogo na mwingine kamkunjulia kampa kingi. Allahu yuqatiru ala man yashau, Allah humfanyia taktiri anayemtaka akampa gawio dogo, pato lake likawa dogo. Wa yuwassiu ala man yasha, na humkunjulia akampa kingi anayemtaka pia. Lakini wote wawili hawa, aliyenyimwa na aliyepewa, ibtilaan wa mtihanan. Huyu kapewa mtihani wa kukoseshwa, akawekwa mtihani wake awe hapo, anaweza akapasi, anaweza akafeli mtihani wake. Na aliyepewa pia akapewa kwa kutahiniwa, akawekwa hapo kwenye kupewa, anaweza akapasi mtihani wa kupewa na anaweza akafeli pia. Hapa kinachomata ni imani, imani na kufru, imani na kufru. Anaweza akawa mtu fakiri, lakini akawa fakiri jeuri, maskini jeuri, umaskini wake pia ukampeleka motoni. Hakuridhika na alipowekwa na Mola wake, akawa si mtu wa ibada. Na anaweza akawa tajiri, lakini akawa ni mtu mwema kabisa, utajiri wake ukampeleka peponi. Na kinyume chake pia inawezekana, fakiri akavumilia ufakiri wake, akadumu kwenye taa, akaenda peponi. Na tajiri utajiri wake ukamfanya achupe mipaka, akawa na batra, akaenda motoni. Kwa hiyo motoni na peponi wanakwenda watu wa sampuli zote.